Bwana, katika pitapita zangu mimi nilikuwa natembelea mamangu mmoja hivi, nimekutana na vijana ambao wameamua kutoa muda wao, lakini kutengeneza barabara kwa nguvu zao wenyewe. Wanaita hii ni nini?
Kaloleni.
Nakwambia Kaloleni kata ya
Majengo.
Tuna kiongozi wao ambao wamemteua kama mwakilishi. Langu jina naitwa Alex Philemon, CEO wa Lwiche Media. Tunapatikana Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Manispaa Sumbawanga mjini. Nimepata fursa ya kukutana na vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Wameamua kujitolea muda wao, lakini pia wameona waingie site warekebishe barabara ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia serikali mlione hilo, kwa sababu tunao na wameamua kurekebisha wao. Tuna kiongozi wao mmoja hapa ana cha kuzungumza. Karibu. Kwanza kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elijah James Skilia. Kwanza vijana wangu nashukuru sana kwa kampani walioitoa kwa leo. Kwanza awi! Awa! Awi! Awi! Asante sana. Sasa kama unavyoona mheshimiwa, yani tumeamua tujitolee sisi kutengeneza barabara yetu kwa sababu tunateseka. Kama mimi unavyoniona hapa ni dereva bajaji. Nimeamua nipaki bajaji leo nitengeneze barabara. Kama unavyoona mheshimiwa, vijana bado wanaendelea toka asubuhi, hatujala hata kula. Tunahangaikia barabara yetu. Serikali tunaiomba itusaidie hata kidogo, hata kutukwangulia, hata usipotuweka lami watukwangulia, hata kukwangulua. Wakangua au sio vijana wangu? Jamani, tunaomba serikali tuone jamani, kama hivyo tulivyotengeneza hivi, iji tusapoti tutengenezee hata mitaro, pengine tutamalizia. Mimi la kwangu ndio hilo.
Asante. Nina swali. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma na kikaamua muweze kukusanyika siku ya leo? Kwa sababu nimewakuta mko wengi kweli kweli. Ni nani alihamasisha au ilikuwaje kuwaje mpaka mkajikusanya siku ya leo?
Kwa sisi tumeona kabisa kwa sababu sisi ndio madereva wa huku Kaloleni. Kwa sababu hatuwezi tukaenda tukafuata wengine waje watengeneze. Sisi tumezaliwa hapa, tumeishi hapa. Kwa hiyo tumeona barabara kuliko endelee kulika, bora tujitokeze vijana wanaoendesha bodaboda, bajaji kama hivi, tumeamua tutengeneze.
Hii njia inatokea wapi? Barabara inatokea wapi mpaka kufika Kaloleni?
Inatokea Kisumfalme.
Ombi lenu kwenu kwa serikali ni nini?
Ombi letu sisi tunaomba watu kuangulia, hata kutukwangulia. Kama lami hataki kuweka, watu kuangulia, hata kutukwangulia.
Nataka nini?
Lami.
Nataka nini?
Lami.
Serikali ni sikivu na ongeleni, mmeonyesha mwanga. Yaani hiki mlichokifanya msisi ni kidogo, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na naamini utekelezaji utakuja muda si mrefu. Asanteni sana.
Awi!